وهناك حديث ابن عباس، ابن عباس هذا نفسه يقول كنا نعرف قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في السرية باضطراب لحيته. Tulikuwa tukijua kisomo cha Mtume salama katika swala ya siri kwa kutikisika nini? Ndevu zake. Si ndevu yani zitikisike zijulikane, si kama hivi vyetu vya mapo ya Afrika. Ndevu yani mpaka ukiwa nyuma huku waona zile ndevu za tikisika, takuwa ndevu ziko kiasi gani? Kwa Mtume sana alikuwa kathu lihya, alikuwa na ndevu nyingi alayhi salatu wasalam, alikuwa yopendeza kuliko na ndevu zake nyingi. Masahaba wakimweleza walikuwa wakisema alikuwa ni ajmal min alqamar lailat albadr, mzuri kuliko mwezi unapotimia usiku wa 14, na alikuwa na ndevu kubwa hivi. Leo waja watu washavaa kitai na kikoti chake, uchafu uchafu. Ningewachokoza nyinyi, wacha tu, haina haja. Lakini ngoja niseme kitu. Karibuni mmeona research scientist wametoa kuwa mtu akiwa na ndevu ana nguvu za kiume kuliko yule anayenyoa. Mnajua hivyo kweli? Sifanye dhihaka. Kwa kama wanyoa ndevu ujue pia kule chini wanyonyoa pole pole mpaka mzee wako mwisho atakusha nguvu kabisa. Haya bwana, shawaambia, najua hili ndio litawafanya mweke ndevu. Basi mmekaa mkiambiwa hii ukinwa hii, basi hicho kinywaji akibaki kunani? Basi ukiweka ndevu mambo yako yatakuwa mazuri. Sitaki kuingilia mbali kusema kuwa ukinyoa ule mdomo wa fura kama wapuliza uji, haina haja kufikia. Ha? Na ukiwa mzee huwa ni hatari, maanake ukinyoa alafu kwa mfano ukaweka kilemba juu ya kichwa chako kitu kama nyanya, yani wazidi kuharibu na tashwihi ya ile sura yako. Mtu aweza kushindwa kutofautisha baina huyu ni nyanya ama mbabu. Wallahi alazim hawezi kutofautisha. Kwa chungeni mnaonyoa. Ikiwa mwatumia, mkitumia lugha ya uchafu, sisi pia tunao lugha kama hizo. Sema hii uchafu, sunna ya Mtume sana muita uchafu. Kuna lugha za kutumika mpaka ukajicheka. Ndevu zinkukosea nini? Hazina uzito. Ushamwona mtu akianguka barabarani kwa sababu ndevu zake nyingi? Hazina uzito wote. Anaweza kusumbua nini? Kuna watu kila wiki na wengine kila siku, jambo la kwanza asubuhi mpaka apitishe ile mashini, mpaka amekuwa ngozi yake imekuwa nyeusi kwa kuchomeka na mashini. Tashwihi ya uso wake ifanya ajabu sana. Almuhim, Mtume salama alikuwa akijulikana qiraa yake kwa kutikisika ndevu. Na kama mtu kweli ampenda mahaba ya kikweli Mtume sallam, basi atajaribu kwa kila namna afanye nini? Afanane na Mtume sallam. Jaribu kwa kila namna unavyoweza, katika mavazi yake, katika mandhari yake, vile anavyokuwa Mtume sallam, jaribu.